Hebu muangalie jirani yako, mwambie mama, wewe ukipindisha njia umeharibu future ya familia.
Look here. Look at your neighbor, woman. When you have ruined the future of the family.
Mimi nawaambia ukweli, mwanaume ni mtu ambaye usukani wa familia, ule usukani wa familia hajaushika.
I tell you the truth. A man is the person who, the wheel of the family, the steering wheel of the family, he's not holding it.
Anajua kuweka gia,
He knows how to put in the gear, but the corners.
lakini kona. Mwanaume anaweza kaa anajua kuweka gia na kukanyaga moto, lakini hajashika usukani.
A man can press the gas, but he's not holding the steering wheel.
Wewe umeshika usukani wa mume wako na watoto wako.
You're holding the steering wheel of your husband and your children.
Lazima utumie hekima sana kuishi nao.
You must use a lot of wisdom to live with.
Mama, kwenye familia wewe ndio mtengeneza future ya kwako na ya watoto.
A woman in your family, you're the one who creates the future of yours and your children.
Ukiharibu umeharibu.
When you ruin, you ruin it.
Kuna wengine mko hapa unaishi na watoto labda wa mke mwingine au watoto wa ndugu wengine na watoto wa wafanyakazi na watoto wako, bila kujua we ni mama uliyeshika usukani, waweza kuua watoto wako na watoto wa wengine wakafanikiwa.
There are people that are here. You're living with your children, or people from who they are housekeepers and your children. Without knowing that your mother that is holding the steering wheel, you might kill your own children and the other people's children could succeed, because when you're not careful, when you're not careful, when you're not careful,
Kwa sababu usipokuwa makini, hebu sema makini, sema tena makini, utawalemaza watoto wako. Si unataka waishi kizunguzungu, si ndio? Haleluya. Unataka wake wafulie nguo, waweke hata vyombo, wabebe, wapeleke pale, peleka pale vioshwe. Usiguse, wafanyakazi watagusa. Utaua future ya watoto wako bila kujua kichwa chako kinafanya nini. Hello? Hello? Leo nitakufundisha ukatili kidogo kwa watoto wako.
today I will teach you.
Iko hatari kubwa sana ukiwa na uzao mbalimbali ya watoto mbalimbali na wakwako na wafanyakazi.
There is great danger. You have different children and yours and the workers.
Iko hatari kubwa ya kuwaua watoto wako kwa mikono yako.
There's a big danger of killing your children with your own hands.
Na ukigundua kwa bibi yao kuna mashamba
And you discover these farms in the village and they're living in the town.
na wanaishi hapa town, likizo nyingine wapeleke wiki mbili wakae kule, wachomwe na miba kidogo.
When they have vacations, tell them over there.
Wakisema huku napata shida, ndio tumetoka huko mwanangu, shambani asubuhi.
Take them to the farms.
Usilee magoigoi. Mama mwenye hekima anapelekesha watoto wake kama sio watoto wake, lakini anajua anawajengea nini.
A woman who is wise, and they will take the kids their own, but he knows what she's building.
Wewe ndio mwenye usukani, ukiharibu shauri yako utalia mwenyewe baadaye.
You're the one with, if you ruin it, it is your fault. You'll cry later.
Ukiona mtoto ameharibika, nilikuwa nasoma kwenye Biblia, watoto wengi kibibilia, hasa watoto wa mfalme Daudi, waliharibika kwa sababu mama yao kichwa chake kilikuwa sio kizuri.
When a child is ruined, I was reading in the Bible, many children biblical, especially the children of King David, they were ruined because their mother were not very good.
Utaona watoto wa kifalme kwamba akafanya maovu kama mama yake, akafanya maovu kama mama yake.
They were evil as their mother.
Mama yake alikuwepo.
The mother was there.
Sema amen. Mama, hebu muangalie jirani yako, mwambie tafadhali usiwe mchawi wa mume wako na familia yako, uwe mtu wa baraka kwa.
Please, do not be a witch of your husband and your children. Be a person, a blessing to them.